Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana pia kuzungumza kuhusiana na ishu ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, kwamba bwana ndoa yao itakuwaje baada ya Aziz Ki bwana kuwa amehama kuelekea Morocco. Unaona bwana. CARRYMASTORY anasema anapingana na watu ambao anapingana na Maimartha ambaye anaamini kwamba ndoa itavunjika kwa sababu CARRYMASTORY anasema Aziz Ki amepata dili ambalo ni mara tatu, yani pesa ambayo ataingiza au anaenda kuingiza Aziz Ki kwenye timu ya Wydad ni mara tatu ya pesa ambayo alikuwa akilipwa Yanga. Kwa hiyo amepata dili kubwa sana. Sasa CARRYMASTORY anasema kwa akili tu ya kawaida, je, Hamisa Mobetto angemruhusu au angemzuia mme wake kwenda kwenye hilo dili? Akasema kwa akili ya mtu timamu angemruhusu mume wake akafanya hilo dili kwa sababu ni dili kubwa, wataingiza pesa kubwa, watatengeneza maisha. Hiyo ni ya kwanza. Akasema Hamisa Aziz Ki, yani kumruhusu Aziz Ki aende kule peke yake Morocco, yeye abaki, ni kwamba ni kwa sababu Aziz Ki anafikia kambini, yeye sio mwenyeji Morocco, hajui wapi pa kuanzia na nini, kwa lazima aende akaseto, atengeneze makazi, ajue wapi wataishi na nini na vitu kama hivyo, then ndo aje amchukue sasa Hamisa waende Morocco. Lakini sio sasa hivi yetu useme watoke naye hapa Hamisa moja kwa moja waende Morocco, hali ya kuwa Aziz Ki anafikia kambini, then Hamisa yeye akafikia wapi, hotelini au wapi? Kitu ambacho anakuwa amefuata ni nini? Unaona bwana. Kwa hivyo CARRYMASTORY akasema watu wasishtuke kuona Aziz Ki kaenda peke yake kwa sababu ni kama tu ameenda kuandaa makazi, lakini pia kwa sasa ameenda kusaini mikataba na kuseto pia ili kujua sasa wapi ambapo anaanzia na wapi ambapo atamalizia.
Tumeona Aziz Ki ameuzwa kutoka ndani ya klabu ya tumeona.
Vile nikasema mtume, ile ndoa ya dada yangu inakuwaje? Kwanza kiukweli mimi nasema hamnaga mapenzi ya mbali. Yaani mapenzi sijui uko Tanzania, mimi niko Marekani. Mapenzi uongo. Kwa hiyo sasa sijui Morocco na Tanzania. Yaani mimi nilivyosikia vile nikasema mtume, ile ndoa ya dada yangu inakuwaje tena? Kwa sababu ndoa ndo kwanza mbichi, haina hata mwaka. Ndo inaenda kuvunjika hivi na gharama zote alizoingia. Lakini nikakaa nikatuliza kichwa. Unajua Tanzania yani wakishaona jambo tu limetokea wanaenda kucomment. Hata ameposti posti haihusiani na mambo ya Aziz Ki, utasikia kwenda ushaachwa. Mwenzako huko anaenda kupenda wa Morocco. Unajua watoto wa Morocco walivyo wazuri. Lakini wanashindwa kufikiria. Mbona kaondoka kakuacha wewe? Kwani hujaondoka naye? Kwani umemsindikiza umeondoka? Kwa mambo ni mengi. Kwa watu wanatakiwa waelewe. Hamisa Mobetto pale alipo ana gharama kubwa. Yaani maisha yake tu yana gharama kubwa. Azizi amepata deal ambalo ni mara tatu ya aliyokuwa hela analipwa Yanga. Wewe ni
So ndo hivyo, interview ni ndefu, CARRYMASTORY ameongea vingi, lakini kikubwa ndo hicho ambacho amekizungumza kwamba Aziz Ki bwana ameenda kule kuandaa mazingira zeni atamfuata mwanamke wake.